Mapenzi tusiize ndani. Oya we.
Ndugu zangu wa hali ya wote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mikusanyiko hii. Sina budi kuwapongeza watu mbalimbali katika ziara zangu zote ninazofanya. Tunakotembea, tunakofanya mikutano, tupo na vyombo vya dola. Kila tunakopika, tunapofika mahali pa aina yoyote, mkoa wa aina yoyote, tunapata ushirikiano mkubwa kupitia jeshi la polisi. Nalipongeza jeshi la polisi, kazi nzuri mnayoifanya, na hii ndio serikali mnayohitaji, kwa sababu inafanya kazi masaa 24. Kama mnavyojua, serikali yangu inaitwa ya mchaka mchaka, ambayo ni ya masaa 24. Tukifanya kazi masaa 24 itaondoa tatizo la ajira na malalamiko ya ajira kwa Watanzania hawa. Ndugu zangu Wanatemeke mliopo hapa, jambo kubwa katika taifa letu, kuna vitu vinapungua. Nimetembea leo kabla sijafika hapa, nimekutana na wazee mbalimbali, walikaa tofauti, wamenisimamisha katika wilaya hii, wakiniambia kuwa kijana wetu, tunakufuatilia kwa makini, wewe ndio mzalendo unaotakiwa kuongoza nchi hii. Nimepata baraka zote za wazee. Ifikapo tarehe 29, ndugu zangu, mimi natangaza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. AFA! Watu huko hawalali. Nina sera nzuri, nina ilani nzuri ya chama changu. Kama navyopenda kuahidi kuwa si kwamba kwa sababu ameshajua mimi nachukua nchi na kuwa rais wasiniogope. Ni wajibu wangu kuangalia kila chama, nitatafuta wazalendo wa kuendesha nao nchi hii. AFA. Si kwamba kule chama tawala hakuna wazalendo, wapo wazalendo, nitachagua. Lakini wanapokuja huku kwenye serikali yangu wajue kabisa mimi sio rais yule aliyepita au marais wale waliopita. Nina misimamo yangu. Nchi hii tatizo, uzalendo umepungua kwenye usimamizi wa rasilimali za taifa. Si rasilimali tu, hata huduma za kijamii. Kwenye masuala ya afya, wenzangu hapa wamesema kwamba kuna changamoto kwenye masuala ya afya. Kwenye masuala ya afya, ndugu zangu Wanatemeke, nimesema kila ninakoenda, haiwezekani kituo cha afya kikakosa kuwa na afya. Haiwezekani. Kituo cha afya lazima kiwe na afya. Maana ya kuwa na afya ni miundombinu ndani ya kituo kile. Zipo zahanati mbalimbali, hospitali mbalimbali, lakini wahudumu wa hospitali ile au zahanati hawaishi mazingira yale. Nitakachokifanya tarehe 29 mkinichagua, kama zahanati imezunguka majumba ya watu, nitahakikisha ndani ya mwaka mmoja nalipa fidia watu wote kujenga nyumba za wahudumu wa hospitali. Haiwezekani Mtanzania huyu amepata majeraha, anaenda hospitali, anaambiwa daktari katoka, anakaa Mbagala, anakaa Gongo la Mboto, wakati hospitali iko Temeke. Nahitaji nitaboresha majengo kwa ajili ya wafanyakazi wa zahanati wa hospitali ili wasiende mbali. Utatoka pale ni baada ya kustaafu. Temeke oye! Ndugu zangu, huu ni uchaguzi, lakini mnapochagua muwe mnaangalia. Chama changu kuna mgombea ubunge hapa anaitwa Mheshimiwa Yusuf Lai. Simama kuone bwana. Huyu ni kijana anaweza kutumika masaa yote, hata saa 8 ya usiku unamwamsha.
Nahitaji watu kama hawa wa serikali ya mchaka mchaka ambao wanakimbiza mbio. Haiwezekani nchi yetu bado maskini, miundombinu mibovu, eti unaambiwa kufanya kazi mwisho saa 8. Haiwezekani. Karibu chini mheshimiwa. Ndugu zangu Wanatemeke, napenda kuambia changamoto za walimu nitazisimamia. Walimu hawa ndio wamefundisha mafisadi, lakini walimu hawa bado wanaishi kwa shida. Polisi hawa, vyombo vya ulinzi ndio vinatulinda sisi na mali zetu, lakini jeshi hili bado linaishi mazingira magumu, na hata ukiangalia mishahara yao utaona aibu. Sasa serikali yangu ya awamu ya 7 nitamlinda mwalimu, nitamlinda polisi, lazima aishi mazingira mazuri. Temeke oye! Ndugu zangu wa Tanzania na Wanatemeke, nchi hii maheshimiano yamepungua, ndio maana Temeke haiendelei au nchi hii inakuwa ngumu kuendelea kwa sababu maheshimiano madogo. Na ahidi kila siku kwenye mikutano, nchi hii inahitaji maheshimiano kwenye kuheshimu mali za umma. Watu wanafanya kazi kwa mazoea, watu wanafanya kazi kwa mazoea. Serikali yangu ya awamu ya 7 nitahakikisha msimamizi yote yule wa mali za umma amepewa akajenge zahanati pale, akajenge shule pale. Wewe umeambiwa ukajenge zahanati ngapi? Umepewa bajeti ya zahanati 5 au 3, badala yake umejenga zahanati moja. Nitakuwa na kitengo cha task force kwa ajili ya kufuatilia ujenzi wa aina yoyote unaofanyika kwenye pesa za umma, na ndiyo maana nimewaahidi tarehe 29 Oktoba mkinichagua, Afrika unapochaguliwa unakuwa mwepesi kwenda Ikulu kufika pale, lakini mimi nimeapa nikichaguliwa tarehe 29, ndugu zangu wa Tanzania na Wanatemeke, sitakimbilia Ikulu mpaka niweke bwawa la adhabu pale Ikulu. Nitachimba bwawa la mamba, fisadi akaliwe na mamba, na nitasimamia mimi mwenyewe. Temeke wewe! Haiwezekani. Na Watanzania hao wamezoea siku zote. Utaweka bwawa pale, utakuta suruali iko pale, kofia iko pale, viatu viko pale, unaambiwa huyu bwana ameshaliwa na mamba. Sasa nitahakikisha kweli kaliwa, na akitoka hapo salama hatafanya tena ufisadi. Temeke wewe! Ndugu zangu, nimetembea nchi nyingi, najua haya. Hata hao Wachina mnaowaona wanaheshimu pesa za umma. Haiwezekani mtu hapa amekula hela za zahanati, mnamwacha tu anatembea tumbo tumbo lake na kitambi, anatamba mitaani, watu wanakufa hospitali, wanakosa huduma.